Malkia wangu, najua nimekukosea, lakini ni mapenzi yangu tu na himaya yangu. Ndio maana nikajikuta nafanya kitu ambacho leo hii nimejikuta nimekukosea malkia wangu. Ila mama aliniambia kwamba hapa kijijini kuna mwanadamu amefika, na wakati niko kwenye mawindo nilikuta mlango uko wazi. Nilivyojaribu kwenda nikajikuta natokea katika himaya ya wanadamu. Alafu nikakuta wanatuongelea sana na wanasema wanakuja kutuangamiza. Hapo ndipo nilipoingiwa na uchungu na kuanza kuwagonga.
Nani alikuruhusu kufanya hivyo? Ha? Hivi huoni kama utakuwa umeanzisha uhasama kati yetu na wao?
Ndio maana nimekuambia unisamee malkia wangu. Na hii yote ilikuwa kati ya ulinzi wa hii himaya yetu.
Ulichokifanya sio kibaya na sio kizuri. Uwe makini. Hutakiwi kufanya hivi bila ruhusa. Ila nitajua naenda kumwambia nini mkuu, maana ametuma watu wakutafute.
Sawa. Na nashukuru malkia kwa hilo.
Sawa.
Ainesa nesa. Fanya kunesa nesa. Jigili. Ainesa nesa. Fanya kunesa. Wewe. Sasa ndugu yangu, sawa, sikatai. Tumekuja kujificha, tumekimbia vita. Lakini huku katika tembea zangu zote nimezunguka, sijakutana sehemu wanauza pombe. I mean ubanda. Hapa tunavyoniona natembelea choki. Yaani pombe iliyomo kichwani ni ya jana. Haya, je, ikishaisha nitaishishije? Sengea hatujazoea kukaa hivi sisi.
Nisikilize ndugu yangu, huku nimekuja kwa ajili ya kujificha ili kuondoka yale mabaya ya kule. Na swala la pombe huku hakuna ubanda wala sehemu wanapouza pombe. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Alafu kuhusu swala la wanawake hata usijali. Yaani kama nilivyokuambia toka mwanzo, huku wanawake ni wengi sana. Na kuna mpenzi wangu hapa ni mzuri, afu anaenda kuleta shoga yake mzuri kweli. Na akifika na imani tutampenda. Kwa hiyo masuala ya pombe wewe futa akilini kwako, sawa?
Hivi wewe huwa unaumwa UTI sugu eh? Ushakuumwa UTI wewe? Fu chizini. Hivi pombe unaniambia niachane nayo, nitumie starehe gani? Haya, nisipokunywa pombe naishishije? Hao wanaouza ubanda watapata vipi riziki? Pombe siachi na wanawake nitaacha. Pombe ulinganishe na wanawake umerogwa ni wewe.
Mtu huyo. Yaani kae vizuri kwanza. Sasa tulikuwa tunamzungumzia naona tayari ameshafika. Vipi mama mtu, mbona umerudi peke yako?
Mpenzi wangu, yaani huko nilipoenda wala sijafanikiwa, maana hata ushoga wangu sijamkuta. Ila kipindi ninarudi nilikutana na kaka yako, anakutafuta sana.
Koko mmekutana naye amekubaka au? Achana naye chizi yule. Yule hana akili. Alafu yule msichokijua yule kazaliwa njiti yule. Alizaliwa miezi 7 yule, si unaona mwembamba. Akili zake na zenyewe njiti, mawazo yake njiti. Hivi wewe, alafu yule ndo aliyesababisha ile minyoka ikatibuka yule. Si ndio yule? Sasa hivi unaniambia umekutana naye hivi. Kwa hiyo umekutana naye ikawaje? Akutongoza au?
Hivi Kimoka atakuwa ameenda wapi? Au atakuwa kamfuata yule binti? Na kwa nini amfuate? Sitakubali, hapana. Hapana. Na atakuwa na mahusiano naye gani yule?
Kijola, mbona kama unajiandaa kufanya usafi mwenyewe? Na mazingira ni machafu sana. Kwani Sara yuko wapi?
Nina wasiwasi Sara ameondoka.
Ameondoka? Ameondoka ameenda wapi ikiwa yeye ni mgeni hapa mjini?
Sara ni mtoto, lakini ni mkubwa kushinda wewe, kutokana na mambo yake na vitendo vyake.
Ina maana bado una chuki dhidi ya Sara? Na hiyo chuki yako ndio imesababisha umfukuze, si ndio?
Sina chuki na Sara, bali nina chuki na matendo yake na vitendo vyake. Maana niliamka asubuhi nikaangalia milango yote imefungwa, chumbani kwake hayupo.
Milango imefungwa na chumbani kwake hayupo. Sasa atakuwa katoka saa ngapi? Na kaelekea wapi?
Kwa nini unamtetea Sara kiasi hicho? Mna mahusiano gani wewe na Sara? Kwa sababu kila ninachokisema juu ya Sara lazima upinge. Mbona tia wasiwasi wewe?
Niwe na mahusiano naye vipi? Mimi namchukulia kama mdogo wangu tu, na isitoshe mimi ndo nina dhamana ya kumchukua kutoka kijijini kule kwa bibi na kumleta huku. Hivi unadhani nikienda kijijini nikiwaambia kwamba kirahisi tu Sara hayupo, ametoroka, wanaweza wakanielewa? Au unanitafutia kesi mimi? Lazima tujali usalama wa Sara.
Kimoka, kwa yote aliyoyatenda humu ndani sihitaji kujua usalama wake. Ila wewe kama una mapenzi sana ya dhati kwa Sara kushinda kwangu, utakwenda kumtafuta.
Unaenda wapi sasa?
Habari yako?
Salama.
Samani. Nishai kujaga huku lakini naona kama leo nimepita njia tofauti. Nataka kutokea kwenye barabara kubwa.
Ina maana wewe ni mgeni?
Ndio, mimi mgeni.
Umetoka wapi?
Nimetokea mjini.
Na ulikuwa unaelekea wapi?
Kuna kijiji kinaitwa Chatembo.
Twende basi, nitakupeleka.
Samahani.
Mimi ushauri wangu ningeomba kwanza uende kwenu, maana familia yako itakuwa inakutafuta sana.
Nisikilize mpenzi wangu. Swala la kusema kwamba huyu arudi kwao ni swala ambalo haliwezekani. Kwa sababu tumekimbia kule ili tuje huku kujificha. Sawa?
Wewe umeng'ang'ania niende kwenu, niende kwenu. Unataka nikagongwe? Unataka nikagongwe na nyoka mimi? Nyumbani siendi, alafu kingine mimi hapa mwenzenu ndio nishajipata hapa. Nikipata na pombe nyumbani siendi.
Yaani bwana wewe swala lako unazungumzia swala la pombe, kwa nimekwambia swala la pombe haiwezekani huku. Huku ni wanawake tu. Huku wanawake wengi sana. Alafu masuala ya sabuni mwenyewe sidhani kama utaendelea kutumia tena.
We mbwa wewe. Mbona umeng'ang'ania sana niache pombe wewe? Aya, eti utaacha pombe, aya na wanawake utaacha sabuni utazisahau. Hivi wewe sabuni unazijua vizuri wewe? Alafu upate sabuni ya magadi utumie ile, unafikiri mwanamke utamkumbuka? Hebu nitafutieni sabuni alafu muone shoga yako kama nitamtafuta tena mimi. Mmerogwa wenyewe.
Naona umesimama sana, njoo kae.
Ni kweli, ngoja kwanza tu nipumzike, maana nimechoka.
Tumekuja kipindi kile hatukuzunguka kiasi hiki, tukatokeza barabarani. Lakini leo naona mzunguko umekuwa mkubwa sana. Au nao umepotea?
Hapana, mimi sijapotea.
Nimechoka.
Hapana, hatuko mbali sana na hapa, ni karibu sana. Tuendelee na safari.
Kwa nini upo katika mawindo wakati kama huu? Na mbona umejaza sumu hivyo?
Kuna binadamu kajichanganya. Yule wa mwanzo tulimkosa, ila huyu hapaswi kukosekana.
Binadamu ameingiaje ingiaje? Ina maana himaya yetu imekuwa kama chooni, mtu anaingia tu muda wowote anaotaka.
Sijajua anatuchukuliaje, ila cha ajabu yuko na Yasri.
Yasri.
Yeah. Na inavyoonekana wanaenda kwa mkuu.
Nahisi atampeleka kwa mama. Inabidi tuwahi kabla hawajafika, tummalize. Hatakiwi kufika kwa mama, maana mama anaweza akamhurumia.
Ni kweli. Na ndio maana nilikuwa nawafuatilia muda wote, nilijua akifika kwa mkuu ataonewa huruma. Kwa nini tusiende Malkia?
Tufuate.
Kaka, nimechoka. Toka tulipoanza safari na kufika tufiki. Kama ni hivi basi naomba turudi.